Na shida namuona hapa mwenyewe anajiita au sijui aliitwa Super Rocks. Hivi ulijiita ama uliitwa?
Hilo nilipewa na mwalimu wangu.
Nani alikupa? Ulijua maana ya Super Rocks nini?
Yap, Sparox ni jiwe lile la mwamba lile gumu. Yap.
Hivi Asu ilirekodiwa mwaka gani?
97.
97. Historia hii ya Asu yani ilikuwa kuwaje mpaka ukaimba? Labda ulikuwa unaitaka, uliipania ama ilikuwaje?
Kwa nini unauliza hivyo?
Kwa sababu ni wimbo ambao kila siku unahitajika. Ni wimbo ambao yani unatembea na Abdul Misambano, ukimtaja unataja Asu.
Of course, unajua katika maisha yote ya sanaa lazima uwe na nyimbo ya kuishi. Ukiona msanii ana nyimbo, hana nyimbo za kuishi, sio kazi yake. Na mimi sio Asu tu. Leo kima kitu na box, huyu ni wangu, zote huyu ni wangu, ni 97 hiyo hiyo. Ya, kwa hiyo
Nani alitunga ule wimbo wa Asu?
Asu yani utunzi ni wawili. Kuna Asu ya Abduli na kuna Asu ya mwalimu wa Abduli. Yep.
Hizo zote zilitoka mwaka gani na mwaka gani?
Ya mwalimu wangu ni ya kitambo, hii ya Asu ya kwangu ya 97.
Okay. Abdul Misambano ni wa muda mrefu, lakini kila siku unaonekana ni kijana tofauti na wale ambao vijana walianza. Siri hasa ni nini?
Kwanza mimi sio mkubwa.
Ila wa muda kidogo.
Wa muda kidogo. Unajua kikubwa msanii huwa hachoki. Ukiona msanii amefubaa, hiyo kazi ya sanaa sio yake. Sio ya kwake. Kwa sababu hubebi zege, hulimi, huvui, unachokaje? Alafu vile vile mimi ni mwajiriwa kwenye chama dume, chama tawala, sio nachokaje kwa mfano.
Sawa, Abdul Misambano kwa pamba mashallah, unazingatia sana.
Sana.
Yaani kuna mtu mwingine mpaka anasema hivi Abdul naye ni Mkongo, maana anapenda kuvaa. Hujawahi kukutana na kitu kama hiko?
No sana, unajua Manyema yote mwenye asili ya Kongo. Manyema yoyote. Kigoma tuna msemo wetu mmoja Ujiji unasema Kigoma hakutoki boy. Yeah.
Okay, leo unakuja kutumbuiza kwa Nandy. Ni nafasi kubwa ambayo pengine kuna wengine pia walitamani lakini hawakupata. Una kipi cha kuzungumza kwenye siku kubwa hii ya Nandy?
Unajua kwanza mimi ni shabiki wa Nandy. Katika wanawake wanaimba, mimi wanawake katika wale naopenda Nandy pia yupo. Lakini vile vile ukubwa wangu na kazi zangu nilizofanya ndio umesababisha mimi waandaaji wa shughuli kuona kama kuna haja ya Misambano kuwepo. Hicho tu.
Okay, Misambano, yani hapa, yani uingie hapa bila kuimba Asu, watakuvuta alafu urudi uje kuimba. Sawa. Bila shaka Asu leo na 100% itapigwa. Wimbo gani mwingine ambao tutaweza kusikia?
Leo ndaimba Asu na kitu na box. Yeah.
Hivi upo kwenye ndoa miaka mingapi? Ama uliwahi kukaa kwenye ndoa miaka mingapi?
Kwenye ndoa niliwahi kukaa miaka 20. And then baadaye nikaachana na mke wangu. Toka nimeachana naye hivi na mwaka wa 7-8. Mpaka sasa sijaoa, jimbo liko wazi.
Billnass anakuangalia. Nataka umshauri kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzake. Una kipi cha kumshauri na anaingia katika ndoa?
Ndoa bana, kwanza cha kwanza ni ustahimilivu. Pili, sisi wanaume naona sana tustahimili sana kuliko wao wanawake. Sasa kama asikubali mihemuko yoyote, hata kama Nandy atapanda juu, yeye akubali kushuka, kwa sababu hii ni pingu ya maisha. Si wengine tulishindwa kwa sababu tulioa tukiwa vijana sana. Lakini ndio maana baada ya kuachana na mke wangu nimekaa miaka 7. Inshallah atakayetokea kuja kumuoa nadhani sitooa tena, kwa sababu nimeshajua nini kilichotokea na sitakiwi na yeye kimtokee. Hapana. Kikubwa ni ustahimilivu na kuheshimu hisia za mwenzie. Basi
Okay, Asu imerekodiwa remix na wasanii wengi sana. Uwaga wanakupa taarifa ama unaona tu?
wengi nawapa taarifa wanafanya bure.
Hivi kwa nini lakini zao hazifanyi vizuri yako inaendelea kufanya vizuri?
Ndio unajua kama ya mwenyewe ya mwenyewe tu. Sasa hivi kuna mtu anataka kuongea naye kwa sababu ile Asu, kwa nini mimi sirudi? Asu ni nyimbo kubwa, inahitaji hela nyingi, iwe na full package ili kuja kuzindua. Tuzindue kumbi kama huu hapa, sehemu yenye heshima, kwa sababu ni nyimbo ambayo ipo kwa watu kila aina. Kwa hiyo nahofia kurekodi tu, ni mradi ni rekodi remix. Kwa hiyo watu wanapokuja nataka ni rekodi, nawaambia hata akirekodi hatopita ile, sababu Abduli ni Abduli na wao ni wao.
Mimi nikushukuru, tuendelee kusubiri burudani yako.
Nao pia.
Okay, anaitwa Abdul Misambano Super Roxy, mzee wa Asu kabisa, kitu na boxi original. Ameondoka kwenye zulia hili jekundu na tayari anaenda kusubiria kuweza kutoa.